Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda ya Ngeni, asanteni sana. Na pia vile vile napenda kuwashukuru sana wapenzi wa vipindi vyangu, wapenzi wa vitabu vyangu, wapenzi wa fimbo zangu, hasa hii fimbo ndogo sasa hivi inatembea sana, pamoja na zarabanda, watu wamependa sana na wanashukuru sana, na zinafanya mambo makubwa sana. Pamoja na pete hizi za sako watu wanazipenda sana, zina maajabu makubwa sana. Pia na kitabu chetu kipya cha kitabu cha ulimwengu wa roho, uchawi wa ulimwengu wa roho kinapendeka sana. Mada yetu ya leo inasema kwamba jinsi ya kuweza tunaingia sasa katika somo la kuzitambua nyota. Wewe mwenyewe unaweza kujiangalizia namna gani ili kuweza kujua nyota yako ni ipi na unaweza ukafanya nini kwa ajili ya kuweza kuiweka nyota yako sawasawa. Mafusho yako, yani ubani wako ni ubani gani, dawa zako ni dawa gani, na pia unaweza ukatumia uchawi hata wa vyakula na nyota yako ikaenda vizuri. Kuna watu unakuta nalalamika, nikipata pesa haikai, nimerogwa, watu wananichukia, lakini kuna kipindi ikifika napiga sana pesa. Basi unaweza ukatizama hata ile miezi. Kuna baadhi ya miezi kwako ambayo inakuwa ni nuksi, ufanye nini ili mambo yako yaweze kwenda vizuri. Na pia vile vile katika utafutaji ni lazima ujue kwamba nyota yako ya asili katika zile nne ambazo ni maji, upepo, udongo pamoja na moto, ni nyota gani wewe unatumia. Na katika nyota zile 12 ambazo ni punda, nge, mshale, mbuzi, kaa, na wenyewe uweze kujua na vinahitaji kitu gani ili viweze kukufanyia kazi kwa uzuri kabisa. Wanaita Gomili. Asante sana. Leo niko katika nyota 12 ambazo unaweza ukazitizama wewe mwenyewe kwa kutumia alfabeti za A B C D E F G H I J K L M N P Q R S T U V W X Y Z. Asante sana, ambazo nadhani ziko kama 26. Shule nayo ni mtihani kidogo. Unaweza ukazijua nyota zako kwamba mimi nyota yangu ni ipi, nifanye kitu gani na nitumie kitu gani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatumia kuna perfume ambazo wanaweza wakazitumia zikakutia mikosi. Na pia vile vile hata katika mambo ya upendo unaweza ukawa na mambo ya upendo na mtu, mambo yakaharibika kabisa, ni kutokana na kwamba zile nyota zenu ziko parallel. Ndio maana hata unakuta mtu anakuambia, oh, CCM saa ingine wanatupiga bao la mkono, wanatuibia, kwa nini imetawala, kwa nini imefanya hivi? Wao walijua kuzitizama rangi mapema. Rangi mapema. Mfano katika bendera yeyote ikizidi rangi nyekundu ni lazima huwa inakuwa na itrafu. Inakuwa na itrafu kwa sababu imeleta hatari. Imeleta hatari. Imeleta hatari. Lakini ikiwa na rangi ya kijani ikazidi, basi huwa inakuwa na mvuto. Ndio maana unaambiwa kwamba uchawi wa nyota ni uchawi mkubwa sana. Uchawi wa brush ni uchawi mzuri sana ambao unaweza ukautumia na ukakusaidia katika mambo mengi na makubwa kabisa ya kuweza kujitatulia matatizo yako wewe mwenyewe. Na pia vile vile katika nyota kuna mambo mawili. Kuna rafiki wa nyota na kuna mpinzani wa nyota. Sasa inatakiwa ujue rafiki wa nyota yako inaanza na herufi gani Na adui wa nyota yako inaanza na herufi gani. Hata katika biashara basi unatakiwa ujue kwamba ni neno gani uliandika katika biashara yako, katika shughuli zako, ili ziweze kwenda vizuri bila kuwa na matatizo ya aina yoyote. Unaweza ukaoana na mtu mlikuwa mnapendana, lakini itakuwa yani nyinyi bila kugombana maisha hayaendi. Hiyo nayo ipo, kwa sababu kuna nyota ambazo unakuta hazipatani. Unaangalia kwamba upepo na udongo ni nani mwenye nguvu. Umeona, upepo na udongo nani mwenye nguvu? Nyumba ni udongo, una uwezo wa kuzuia upepo usiingie ndani, lakini upepo akikasirika, ana uwezo wa kufyeka nyumba zote, ana uwezo wa kubadilisha maji kuwa tafurani akavurugika, ana uwezo wa kuwasha moto ukawaka kwa kasi kubwa sana, au akauzima kabisa. Umeona bwana? Kwa hiyo kila kitu kina umuhimu wake, na hata moto una nguvu zake, upepo una nguvu zake, maji yana nguvu zake, lakini kuna kenye nguvu ya kuzidi chenzie. Asante sana. Umeona? Kwa hiyo hata hizi tunasema tunapiga wanapiga bao la mkono. Sio bao la mkono, ni bao la mguu, kwa sababu wenzenu wanajua kutizama buruji. Tunaanza siku gani mchakato wetu, tunamaliza siku gani, tutangulie sisi watangulie wao, tuweke nani anaanza na herufi gani, anatokea wapi, ni kitu gani kitakuwepo. Hivyo vitu ni vitu ambavyo ni vya msingi sana katika kutazama. Na hata kama labda unagombea kitu fulani, basi ni lazima uweze kuangalia kwanza, natakiwa nianze kampeni zangu muda gani, ambapo itakuwa imesimama buruji yangu ambayo inaweza ikanisaidia, kwa sababu unaweza ukawa na mvuto, lakini kitu kakianza siku ambayo sio, basi kikakuletea vurugu. Mfano kama kuna mtu alikuja kwamba nimtabirie uchaguzi wa mwaka kesho, nikamwambia uchaguzi utakuwa ni mzuri, lakini lazima kutakuwa kuna vurugu. Kutakuwa kuna vurugu kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwaka. Unaona, labda tu kuwa kuna akili ya kubadilisha mwezi, ni mwezi gani kampeni zianze. Umeona? Na katika hizo vurugu zitakuwa ni za ndani kwa ndani, sio vurugu za nje, ni vurugu za ndani kwa ndani. Umeona? Sasa pale kuna siri kubwa ambayo inatakiwa kuweza kuifahamu ili kuweza kuepusha masuala haya, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi, atatuondoshea haya yote. Tunaingia katika upande sasa wa kuangalia nyota yako. Unaweza ukaiangalia namna gani ukajua wewe nyota yako ni nyota ipi. Pia usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mambo ya somo ya ngeni. Waweje sana. Najua kuna watu wanachukia, lakini kunipiga hamuwezi, kuniroga hamuwezi, kunikadimija hamuwezi. Umeona bwana? Asante sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nitupendane tu, kwa sababu kuna mwingine anatumwa anaanza kukutukana bure bure, lakini ukiwa na hasira ya kusema kwamba sasa huyu ni mtandike, haipendezi, kwa sababu Mungu anapokupa maarifa, wanasema ilmu al-ghaibi, kila mtu amepewa ilmu yake, na Mwenyezi Mungu anakupa kitu kwa kulingana na roho yako, nafsi yako iko namna gani, unaweza ukaumudu namna gani vishindo vya watu. Waweja sana. Utegereka soda yangeni. Tunaanza na herufi A. A, wanasema A tu peke yake ni punda. Umeona? B ni lile inaitwa gari nani lile ling'ombe. Umeona? Kama ile vazi la CCM wanatumia sana kijani kwa sababu yule ni ng'ombe. Ng'ombe anazaa, na ukipiga mahesabu sisi binadamu tunazaa mara moja kwa ndani ya miaka kadhaa, na ng'ombe alikadhalika hivyo hivyo, lakini zile Zinazaa watoto wengi sana, lakini ni chache kuliko ng'ombe. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Na pia rangi ya kijani nitakuja kuitolea ufafanuzi. Kijani, njano, nyeupe na nyeusi. Hizi rangi nne ni rangi ambazo ni mahususi sana katika upande wa bruj, kwa sababu hapo katika kila rangi inamiliki siku yake rasmi. Waweja sana, waweja sana mdegeleka soda ngeni. Na ni sawa na moto. Moto wanalalamika moto, lakini moto ni kiumbe. Moto ni kiumbe ambaye namba moja punda. Moto ni kiumbe ambaye anatubebea mizigo. Wewe bila moto huwezi kuishi, bila maji huwezi kuishi, bila udongo huwezi kuishi, bila upepo huwezi kuishi. Funga pua na mdomo tu mara moja tu dakika 15, tena ni nyingi sana, 5 tu, alafu uone upepo usiingie puani wala mdomoni, uone kama hujadedi na kufariji. Umeona? Asante sana. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vya muhimu. A namba A ni 1, B ni 2, C ni 3, D ni 4, E ni 5, F ni 6, G ni 7, H ni 8, I ni 9, J ni 10, K ni 20, L ni 30, M ni 40, N ni 50, O ni 60, P ni 70, Q ni 80, R ni 90, S ni 100, T ni 200, U 300, V 400, W ni 500, X 600, Y 700, Z ni 800. Sasa katika hizi unapokuwa unaziangalia kuanzia hiyo A ambayo ni 1, B ni 2, kuendelea mpaka kufika mwisho 800, basi unaweza ukapiga mahesabu ya jina lako ukapata maksi zake ziko ngapi. Mfano kama labda umepata 1000 unazigawanya kwa 12, inayobaki ndiyo nyota yako. Huo ndio uhalali wa kutizama nyota. Kuna watu wanatizama nyota zao kwa kufuata tarehe na mwezi. Tarehe na mwezi, lakini hivyo vitu vinadanganya. Hapo utaambiwa nyota yako ni punda, utakwenda kwingine utaambiwa nyota yako ni nge, utakwenda kwingine utaambiwa nyota yako ni samaki, kunywa maji mengi sana, kuogelea. Mtihani sana. Lakini hii ndiyo ufasaha wa kutafuta nyota yako wewe, ya nyota yako ya kuzaliwa. Na jina unalolitafutia nyota ni jina lako la kuzaliwa na jina la mama la kuzaliwa. Mfano, mimi ninaitwa Haji Mariamu. Haji Mariamu, ukipiga mahesabu zote kabisa unapata 799. Haji Mariamu 799. Ukigawanya kwa 12 unapata ni 66 na inabaki 7. 66 inabaki 7. Sasa 7 mnakuja kuangalia kwamba 7 ni nani? 7 ni mizani. Ina maana mizani, Babu Haji yeye ni mtu anapenda kutembea tembea, akikaa anapenda kuchezesha chezesha kama mguu, kujitikisa tikisa namna hii. Umeona bwana? Kujitikisa tikisa namna hii, huyo ni upepo. Na ukitaka kumloga ili umpate, basi mlogee katika upepo. Upepo, umeona rafiki yake ambaye ni moto. Kwa hiyo unaweza ukapiga kwenye moto au ukapiga kwenye upepo. Na pia vile vile adui yake ni nani? Adui yake ni nani? Oh, ni ukuta ambao unamzuia upepo usiingie ndani. Okay. Na sasa nataka nimpige kwa wadui wake. Wadui wake ndani ni udongo. Kitu kinaandaliwa kinafukiwa katika udongo.
Asante sana. Sasa ukishatizama katika hizi 12, yani umechukua hiyo A, mfano kama Haji, H ni 8, A ni 1, J ni 10, I ni 9, M ni 40, A ni 1, R ni 80, I ni 9, Y ni 600, A ni 1, M ni 40. Ndiyo unakuja kuzijumulisha kwa pamoja unapata jibu sahihi kwamba huyu bwana Haji Mariam ana 799. Ukizigawa kwa 12 unapata 66 for English, alafu ina back 7. 7 tukaja kumpata nani? Mizani. Mizani, katika mizani mizani ni upepo. Mizani ni upepo. Sasa kama mizani ni upepo, huyu bwana upepo ndiye rafiki yake, na upepo ni naweza kutumia nini badala ya upepo? Upepo ni mweupe na mwekundu. Ili kukoleza sasa natakiwa nimtumie mwekundu ili nikoleze. Basi unaweza ukaangalia nyota yangu inatumia nyota rangi gani, siku yake ni siku gani, hivyo vyote huko tutafika, ila leo tumeanza na jinsi ya kuweza kuipata nyota yako, ambapo kwa kutizama kwa sisi kwa Kiswahili ukitizama kwa kufuata tarehe na mwezi vitachengana, kwa sababu unaambiwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Tarehe 1 mwezi wa kwanza, mwezi una siku 30, piga mahesabu. Lakini wazungu wanakuambia kuna 28, kuna 29, kuna 30, kuna mpaka 31. Sasa ukizifata hizo utapotea. Umeona wewe jicho, acha kuleta rangi rangi. Ukifuata hizo utapotea. Kwa hiyo ili usipotee, fuata jina lako wewe mwenyewe la kuzaliwa na jina la mama. La baba usiweke, kwa sababu tunaambiwa kakitanda akazaagi haramu. Kakitanda akazaagi haramu. Asante sana na wabeje sana. Mfano mimi sasa ninaitwa labda Beti, Beti nani? Natizama Beti Magwangala, Beti Joyce. Natizama sasa ile B ni 2, E ni 5, T ni 200, I ni 9. Beti umeipata hiyo. Unakuja sasa unazijumulisha hiyo Beti, unapata kitu kamili. Unakuja unajumulisha hiyo nini, hiyo Magumwa, jina la mama sasa hilo Beti Magumwa. Unakuja unapata hiyo M ni ngapi, A ni ngapi, S ni ngapi, unapata jibu, unagawanya kwa 12 na robaki ndilo jibu yako. Ikibaki moja ni punda, ikibaki moja ni punda, ikibaki mbili ni ng'ombe, ing'ombe ente. Umeona? Ikibaki tatu ni mapacha, ikibaki nne ni kaa, ikibaki tano ni simba, ikibaki sita ni mashuke, ikibaki saba ni mizani, ikibaki nane ni nge. Umeelewa vizuri? Ikibaki tisa ni mshale, ikibaki 10 ni mbuzi, ikibaki 11 ni ndoo, ikibaki 12 ni samaki. Sasa kama umepata mbuzi, umepata mbuzi. Sasa huyu mtu wa mbuzi, mfano kama labda unataka kumuoa mtu ukamtizama ukaona kwamba nyota yake ni mbuzi, inatakiwa uwe mvumilivu. Kwanza wanapenda kulialia sana, pili ni wazururaji, apenda kwenda kwa jirani, kwa nani, kwa yani miguu yake yeye haitulii. Umeona?
Akiona haka anataka akadokoe kidogo, akiona haka anataka akadokoe kidogo. Hata mtoto unapo wa nyota ya mbuzi, basi huwa hawapendi kutulia, wanakuwa watundu watundu, wakorofi wakorofi. Hata kama utamkataza usiende huko, dakika mbili umejisahau, pyuru churu ameshaenda. Umeona, akipata kadude huko kakula anatafuna, akipata hiki anatafuna. Lakini mtoto mwingine unaweza kumwambia usitoke kwenda kwa fulani na asiende, na tena atarudi na kumwambia fulani alikuwa kwa fulani anakula. Ukimwambia usiende kwa fulani, hali kula, chukua biskuti ule, nilikatazwa na mama, hawezi kula. Lakini mwenye mbuzi atakula. Kuzurura anapenda kuzurura, kulia anapenda kujilizaliza. Nasikia baby, mimi umeniumiza sana, nilikupigia simu hujapokea mara mbili, mimi nikahisi umeenda kwa Biti Shomvi. Umeona? Oweje sana, asante sana kwa kunisikiliza. Na pia vile vile hili somo ni zuri sana, unaweza ukajua jinsi gani ya kutengeneza tarasimu ya jina lako, ukalitengenezea pete au azma ukawa nayo kwa ajili ya kulinda ile athari ya mwezi unapoingia wa uadui wa nyota yako, kwa sababu nyota yako inakuwa kuna miezi. Jitazame vizuri, mtu yoyote, kuna miezi unapata sana, kuna miezi una drop au hata kupata matatizo. Lakini unapokuwa umeidhibiti ile nyota yako, mambo yanakwenda gudigudi. Na pia vile vile unaweza ukaiamuru nyota yako mwenyewe, ukatengeneza vizuri azma yako ya nyota na kila kitu, ukamaliza ukaangalia nyota yangu aya yake ni ipi. Unaweza ukatizama nyota yangu mimi aya yake katika Qur'ani ni aya gani na ni sura gani. Vyote vinajulikana kutoka, ni namba tu, ni herufi tu. Namba ni herufi, ni kujua kusakti vizuri ni aya gani, ni sura gani, nisome mara ngapi na nisome siku gani. Hata kama unatafuta utajiri utaupata bila shaka yoyote. Ni sawa na mtu ambaye anaweza kukupa jinsi ya kusakti mzimu wako kwa kutumia namba hizi hizi A B C D E F G H O P Q U. Umeona, unaweza ukatizama na kujua mzimu wako ni upi na ukauita na ukaitika na ukauamuru kufanyie kazi. Kila mtu ana mzimu wake, kila mtu ana spirit yake, kila mtu ana nyota yake, na kila mtu ana kubri yake ya kuzaliwa nayo. Sema tunaziharibu sisi kwa sababu ya mambo ya upendo, ulevi, uchawi, fitna na kadhalika. Nitaendelea kuwapa somo katika somo la nyota namba 2. Nitawapa ni jinsi gani sasa unaweza ukaijua nyota yako ya asili. Umeona vizuri, ambapo unaweza ukaitafuta sasa kwamba hii nyota inafanya nini, nitumie mti gani au bani gani ili kuweza kuamsha spirit yangu iweze kunifanyia kazi. Mfano kama hapa tumetizama kwenye ABC mpaka Z tukapata punda, ng'ombe, mapacha, kaa, simba, mashuke, mizani, nge, mshale, mbuzi, ndoo na samaki. Hapo tumegawanya kwa 12, 12. Umeona? Sasa tunakuja kupata ile asili yetu, tunagawanya kwa 4. Tukishagawanya kwa 4, ina maana pale utapata moto, utapata udongo, utapata upepo, utapata maji. Ikibaki moja ni moto, ikibaki mbili ni udongo, ikibaki tatu ni upepo, zikiisha sasa zimeisha kabisa ni maji. Maanake hata katika vitabu ninavyovitunga watu huwa wananiuliza maswali sana, Babu Haji, sasa zimeisha nafanyaje? Mimi nimegawanya nimepata 66. Sasa hii 66 babu nafanyaje wakati ninatakiwa kwa 12? Sasa you are not challenge me please. Nenda shule. Aliyekukimbiza shule sio mimi. Mimi ninakupa somo, sio tena nianze kukufundisha na hesabu. Ukigawanya kitu kwa 12 haiwezi kubaki 60 wala haiwezi kubaki 20.
Watu wako 12, unawagawanya ng'ombe 40, useme zimebaki ng'ombe 20. Sasa katika zile ng'ombe 20 ukitoama tena kwamba hizi 20 na wagawanya watu 12, si zitabaki ng'ombe 8. Ng'ombe 8 ndio hiyo hesabu yako ambayo ni nge. Asante sana, somo letu hili ni zuri sana, ukilifuata vizuri, hata wewe mtaalamu, hata kama si mtaalamu, basi utapata kujua mambo mengi na mazuri kabisa. Pia unaweza ukamuita jini kwa kutumia namba hizi hizi zako, ukajua ni kiumbe gani ni muite wa kuleta pesa, na ukamuita hata kama ni kwa Kisukuma atakuja. Hivi vitu unajua wazungu wanatupiga sana bao kwa sababu wanatumia bongoles, wanatumia akili. Sayansi yote duniani iko katika kitabu, na wataalamu wa tiba za asili kitabu tunakiweza. Kwa nini sayansi hatuijui? Na ukitaka kujua chanzo cha sayansi yote, bukua vizuri Qur'ani. Kila kinachofanywa na kinachotabiriwa kinakuwepo kabla hata ya mwanasayansi hajawepo, katika vitabu vimo. Soma vizuri Biblia yako, ukifahamu vizuri basi unaweza ukafanya mambo ya hatari sana na mpaka watu wakakushangaa. Unaweza ukamuinua mtu kwa kutumia hizo namba. Unaweza ukamfunika mtu kwa kutumia hizo namba. Unaweza ukampiga mtu stroke kwa kutumia hizo namba na mahesabu. Umeandika kupooza fulani bin fulani, umezipiga, umezigawa, umepata ngapi, siku yake ni ipi na saa yake ni ipi, ili aweze kupooza. Kitu cha kupoozea ni kitu gani? Aha, unatizama katika vitu vinne sasa, labda mfano yai viza, nazi, yai freshi na nini, kila kitu nakipa namba. Nataka nimpigie kwa kitu gani? Unapiga cha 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 cha, moja imebaki yai viza huyu. Au katika yeye anatumia ni nini hasa nature yake huyo mtu nataka kumpiga ni maji. Oh, maji, nampiga na nazi huyu. Vitu very simple. Asante sana kwa kunitekeleka soda ya Ngeni. Soda linaendelea. Very good. Thanks very much for watching Babu Haji Soda ya Ngeni. Waweja sana. Goodbye.